Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku, ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku?
Ndugu zangu, nawakaribisha katika kipindi hiki cha Tusome Biblia. Popote mlipo, na wasalimieni nyote, kila mmoja anayesikia runinga hii, na wakati mwingine kama hujapata unaweza enda YouTube ili uweze kupata ujumbe huu. Siku ya leo nataka tujifunze juu ya kipindi cha siku ya leo, na kabla hatujasoma nataka sana niweze kumshukuru na wale ambao wanafanya kazi hii ya kipindi hiki waweze kubarikiwa sana, kama mtumishi wa Mungu Ngetich, kama Young ambaye anafanya kazi hii ya kuchukua picha. Tuwe Mungu aweze kumbariki sana Mr. Young ambaye ni kijana wa mchungaji na pia mkurugenzi wa kipindi hiki. Kwa hivyo na pia na wasalimu nyote popote mlipo. Chemwan kutoka katika kanisa la AIC sehemu ya Baharini Eldoret, nakusalimu sana Chemwan, na salimu watu huku waweze kuendelea katika neno la Mungu. Hebu na tuombe. Baba Mungu, tunapoanza kipindi hiki, Roho Mtakatifu aweze kutuongoza kwa jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Amen. Leo tunazungumzie juu ya mada moja ambaye maandiko Yesu alisema kesheni. Kwa hivyo siku ya leo tunazungumzia kesha, yaani kesheni. Yesu alisema kesheni. Wewe mahali ulipo umeelewaje neno hili ambayo Yesu amesema kesheni? Kwa hivyo mada yetu ya siku ya leo ni kesheni, na nina pointi saba juu ya kesheni. Lakini kabla hiyo, utangulizi juu ya kesheni. Luka 21 fungu la 36 inasema hivi, basi kesheni nyinyi kwa kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Amesema basi kesheni nyinyi kila wakati. Kila wakati kesheni, rafiki. Je, tunakesha kweli? Kwa hiyo naulize, kesheni kila wakati. Yesu mwenyewe anasema kitabu cha Luka 21 fungu la 36. Kuna watu ambao wamekuwa Wakristo lakini hawakeshi. Na wanasema ni Wakristo. Unajua haina maana tu useme niliokolewa, nikakubali Yesu ni mwana wa Mwokozi wangu, lakini haukeshi. Haina maana. Lina maana kwamba tunahitajika kukesha. Lakini wacha nikupe pointi saba juu ya kukesha. Pointi ya kwanza, watu wa Mungu wanatakikana kukesha kwa nyakati kama hizi. Nyakati kama hizi ambayo tuko, nyakati ambayo dunia ina shida nyingi, nyakati ambazo zinaonyesha kwamba dalili za kurudi kwa Yesu imekaribia sana, nyakati ambayo tunaona hata ugonjwa kama corona ambao inazunguka duniani, nyakati ambayo tunaona mawimbi na matetemeko la ardhi, tunaona uchumi ukipotea, tunaona watu wakiuana, kila kitu. We need tufanye nini? Kukesha. Kama kuna kitu ambayo kimefanyika sasa ni kukesha. Ndugu zangu, ukisoma kitabu cha Ufunuo 3 fungu la 2 inasema hivi, uwe mwenye kukesha ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Kitabu cha Ufunuo linaeleza kanisa, inaeleza sisi kwamba uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia. Kama uliokoka, kuna mambo ambayo huko umekamilisha. Kuna watu wamesema tumeokoka, lakini hawajaimarisha mambo ambayo wana. Bado wana mambo nusu nusu.
Bado wana mambo kasoro kasoro. Lakini Yesu anasema kwamba kamilisha, rekebisha. Ya unapokesha unajiangalia, unachunguza kwamba Yesu akifika leo, je, nitakuwa tayari au utapatikana umelala ukifikiri unaamuka? Marko 13 fungu la 37 sema hivi: na hilo niwaambialo nyinyi nawaambia wote, kesheni. Wacha nirudie Marko 13:37. Na hilo niwaambialo nyinyi nawaambia wote, kesheni. Yesu anawaambia wanafunzi wake na anatuambia mpaka siku ya leo, anatuambia tukeshe. Je, unakesha? We are told to wait. Tunaambiwa tukeshe na kungoja. Pointi ya pili, watu wanaokesha ni watu wa imani na waliobarikiwa. Wacha niwaeleze kidogo, kuna uta misuse, kuna watu wata misunderstand maana ya kukesha. Watu watachukua kukesha kwamba tu ni ile ya kwenda kukesha usiku mpaka kesho asubuhi. No, no. Si hiyo. Kukesha ni kule kujitayarisha any day any time. Unapofanya kazi, hata unapokuwa katika biashara yako, unakesha ukiwa hapo. Unakesha kwa kujua kwamba wewe ni nani. Kwa hivyo kukesha si lazima ati uende ukeshe the whole night ya kwamba ulikesha. Na hiyo ni kukesha tu ya usiku hiyo kungoja. Kuna kukesha ambayo tunakesha kungoja kuruka mwaka, wengine tunasema, kwa hiyo tunasema hiyo. Lakini kukesha kweli ni Yesu anatueleza. Hebu tuangalie pointi ya pili, watu wanaokesha ni watu wa imani na waliobarikiwa. Kama wewe unakesha, wewe ni mtu wa imani. Kama wewe unakesha, ni mtu ambao umebarikiwa. Luka 12 fungu la 37. Nasema hivi, heri watumwa wale ambao bwana wao ajabu atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Wakorintho wa kwanza 16 fungu la 13 nasema hivi, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari. Wale wanaokesha ni watu ambao wanakuwa hodari. Ndiyo amesema kwamba fanyeni kiume, mkawe hodari. Pointi ya tatu, wale wanaokesha wanachunguza maandiko. Wale wanaokesha wanachunguza nini? Kama unachunguza maandiko unakesha, na kama ukeshi hauchunguzi maandiko. Petro wa kwanza 1 fungu la 10 hadi 11 anasema hivi, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambayo alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo. Unasikia anasema kwamba manabii walichunguza chunguza, walitabiri na wakatafuta ili wajue ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Ukisoma kitabu cha Danieli inasema kwamba Danieli alipokuwa akisoma vitabu, Roho ya Mungu ikamjia akazidi kuonyeshwa. Maana alikuwa anasoma akitafuta kitu fulani, lakini Roho wa Mungu akamueleza zaidi kwa kumuonyesha njozi. Matendo ya Mitume mlango wa 17 fungu la 10 hadi 11 inasema hivi: mara hao ndugu wakapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Unaona sasa walienda mpaka Beroya, Paulo na Sila. Lakini ukasikia fungu la 10 nasema hivi, watu hao wa Beroya walikuwa waungwana kuliko watu wa Thesalonike, kwa kuwa walipokea lile neno kwa ulegevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kama mambo haya ndivyo yalivyo. Watu wa kukesha ni watu kama watu wa Beroya, ambao walishinda watu wa Thesalonike. Kwa hiyo nikwambie ndugu zangu, kama wewe mwenyewe hausomi Biblia, kama haukeshi, kuna watu wanakesha. Let me tell you today. Unajua watu wengine mtu anaweza jiweka kwa standard kwamba sisi wote tunafaa dunia hii. Kuna jamaa mmoja alinieleza, pastor, unajua watu wanatenda dhambi. Kuna mmoja, pastor, unajua nini? Pastor.
Dunia hakuna mtu ambaye hatendi dhambi. Sio rafiki. Rafiki, ngoja nikueleze. Kuna watu waliojitoa wakakataa kutenda dhambi. Kuna watu walikubali kusoma Biblia. Kama wewe mwenyewe umeshindwa kusoma Biblia, kuna watu wamesema kwamba no, sisi tunasoma maandiko. Full stop. Kama wewe ulikataa kukesha, kuna watu wamekesha kwa kuchunguza maandiko matakatifu. Wamekubali kuchunguza, hata wanapozungumzia wanazungumzia maandiko matakatifu. Unajua watu wengi wanazungumzianga mambo yao sana. Watu wengi wanazungumzia mambo ya siasa sana. Hii siasa ya dunia inaisha tu hii. Lakini lazima uangalie mambo ya maisha yajayo. Yes. Ndugu zangu, kuna viongozi wamekuwa viongozi kwa hii dunia, lakini wamekufa wameacha hii dunia. Lakini tukiwa na akili tutakesha kwa kuchunguza kwamba siku ambayo hata sitakapokuwa dunia hii nitakuwa wapi? Wewe utakuwa wapi siku hiyo? Kwa hivyo ndugu zangu, kitu cha muhimu sana ni sisi kuweza kukesha na kungoja. Kitu cha muhimu sana ni sisi ni kuchunguza maandiko. Ni kuna watu wengi wasome Biblia. Kabisa ndugu zangu, watu wasome Biblia. Wale waeleza hata Wakristo wengi wasome leseni, wasome Biblia, wasome vitabu ambayo itawasaidia kuelewa Biblia pia. Lakini ukiwaona watu wengi wako na mambo yao. Haujakatazwa kwenda. Si hata ungesoma kila siku hata fungu moja peke yake. Ungesoma kifungu moja every day once. Na utafakari hiyo moja tu. Maana hiyo ni chakula cha kiroho. Ni kitu gani kinafanya watu wengi dunia hii waweze kuwa watu ambao hawajui Mungu? Ni kitu gani kinafanya watu wengi dunia hii wafanye kinyume ya Bwana wao Yesu Kristo? Ni kwa sababu hawajalishwa na neno la Mungu. Kama hukuli neno la Mungu, kama usomi neno la Biblia, ndugu yangu na dada, acha nikueleze, hakuna siku utakuwa mtu wa kweli. Maana utateleza teleza, maana au utakuwa una chakula ya kiroho. Neno la Mungu ni chakula ya kiroho, ndugu zangu. Point namba 4. Tunapaswa kukesha kwa sababu hatujui saa na wakati. Ndugu zangu, mbona tunapaswa kukesha? Hatujui saa na wakati ambao Yesu atakaporudi. Unajua wale wanafunzi wa zamani, wale Wakristo wa kwanza katika Wayahudi ambao walikuwa wakichinja mwana-kondoo wakingoja, na waliambiwa kwamba Mesia atakuja. Hawakuelewa kwamba Mesia mwenye atakuja atakuja kwa njia gani, maana hawakuchunguza Biblia, hawakuchunguza unabii. Sasa kwa sababu hawakukesha, unajua kukesha ni kule kusoma na kuelewa. Na kwa sababu hawakukesha, Yesu akazaliwa katika hori la ng'ombe. Na walikuwa nafikiri kwamba Yesu atakuja kama mfalme. Hawakujua atazaliwa kama mtoto. Na hawakusoma kitabu cha Isaia, mwenye Isaia inaonyesha kwamba tazama bikira atachukua mimba. Hawakusoma hiyo. Na kama wangesoma wangejua. Hawakukesha. That's why hawakujua. Na hata sasa hivi Yesu atarudi kwa ghafla kwa wale watu ambao hawakeshi, hawachunguzi Biblia. Ndio kwamba hatujui saa wala na wakati. Lakini kama tukikesha na kuchunguza Biblia, tutajua at least ako karibu. Ako karibu. Hata kama hatujui siku na saa na mwaka, tutajua kwamba ako milangoni. So Marko 13 fungu la 33 sema. Marko 13:33. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwako. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Hamjui. Yesu anatueleza hiyo maana hamjui, amesema kesheni. Ya. Kitabu cha Marko 13:35 sema hivi. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo chimbi au asubuhi. Kesheni maana hatujui. Hatujui anaweza kuja, maana bwana wa nyumba ni Yesu. Yeye ndiye aliumba dunia hii.
Na amesema kwamba atakuja ili achukue. Unajua kwa nini Yesu hawezi kutueleza siku ambayo atarudi? Akitueleza kwamba atakuja next year tarehe 10 mwezi wa 6, watu ambao si faithful watakaa tu mpaka tarehe 15 mwezi wa 5 wanaanza kuokoka. Na hiyo haitakuwa imani ya kweli. That's why hawezi kutueleza. Ili wale wa kweli ambao wanahitaji Mungu peke yake wajitayarishe, hata kama hawajui ni siku gani, hata kama ni miaka 100 Yesu arudi, watu wa kweli watasimama. Lakini watu ambao wanataka kufanya vitu vyao kwanza, kwa hivyo ndio amesema kwamba hatatuambia siku, saa na tarehe hatuwezi jua na miaka, lakini tunajua ako karibu, ili hata wale ambao wanasoma waweze kuchunguza. Point namba 5, wale wanaokesha wana ushuhuda wa Yesu. Wale wanaokesha wana ushuhuda wa Yesu, rafiki. Soma kitabu cha Isaya 8 fungu la 20, nasema hivi: na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Wale wanaokesha wanakesha wakiwa na neno la unabii. Wanakesha wakiwa wanachunguza kitabu cha Danieli inasema nini. Tulisoma wakati mwingine kwamba vitabu ambao tunaelewa kwamba juu ya siku za mwisho ni kitabu cha Danieli na Ufunuo. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 19 fungu la 10 nasema hivi.
Sawa.
Yes. Ufunuo 19 fungu la 10 nasema hivi: nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimshuhudie. Akaniambia, angalia, usiyafanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Mshuhudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Wale ambao wana ushuhuda wa Yesu katika siku za mwisho, wale ambao wana roho ya unabii, wanachunguza wajue kwamba tumefika wapi. Kuna siku nilipata jamaa mmoja alijenga nyumba kwake sehemu fulani. Akajenga nyumba, nikauliza hii nyumba inaitwa, akasema inaitwa Power Room. Inaitwa Power Room. Ndio sasa ni nyumba ya nguvu. Nikasema ni nguvu gani? Power gani? Akasema kwamba ni ya kuomba. Nikasema sawa. Kwa hivyo kweli alikuwa anaenda naomba. Anaingia kwa nyumba anaomba, anaomba kabisa the whole day. Anaomba, anaomba, nasikia anaomba Mungu Baba, anaomba. Anaomba, ni sawa kuomba. Lakini shida ni anaomba na asome maandiko. Kuna watu sana wanapenda kuomba lakini hawawezi. Let me tell you my friend, unapoomba unamzungumzia Mungu. Na unaposoma maandiko Mungu anakuzungumzia. Je, wewe ukienda kwa mkubwa leo, ukienda kama kwa president, ungehitaji umzungumzie nyingi au akuzungumzie nyingi? Ungehitaji gani kama wewe una heshima kabisa? Wale watu hawana heshima wanaropoka tu kwa hata akienda kwa mkubwa wanaropoka tu, nataka hii na namna hii. No. Ukifika kwa mkubwa, kaa chini, tulia, akuzungumzie. Unapoenda kwa lecturer au professor, yeye amesoma mengi, anajua mengi, kaa chini akufundishe, akuzungumzie nyingi. Sio ni unamzungumzia nini? Kwani wewe ni nani? Na unapoenda kwa Mungu, usimzungumzie Mungu mingi, wacha akuzungumzie nyingi. Hili limepotea kwa sababu watu wengi sana wamechukua maneno ya maombi tu bila kukesha. Ni kule we mwenyewe unasoma Biblia, unaenda kwa mahubiri, unasikia mahubiri ili uelekezwe na neno la Mungu. Ukienda katika pointi ya 6 sema hivi: wale wanaokesha hawawezi kudharau neno la unabii kwa ulevi na ulafi. Unajua chenye kinafanya watu wengi wamedharau unabii ni kwa sababu ya ulevi na ulafi. Watu wengi ambao wamekuwa walafi kwa hii dunia. Ukisikia ulevi, si kwamba ni mlevi ya pombe, ulevi ya siasa, ulevi ya kutafuta pesa, ulevi ya kufanya nini. Yeah. Soma Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 20. Paulo anasema hivi, msitweze unabii. Kiingereza inasema kwamba despise not prophecy. Msidharau unabii. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza wa pili 1:19 hadi 21 nasema hivi, nasi neno la unabii lililo imara zaidi ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Maana Unabii au kuletwa na popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na roho ya unabii, roho wa Mungu. Kukesha ni kule kuchunguza roho ya unabii. Mbona tulipewa unabii? Ili tuweze kukesha naye, ili tuweze kujua kwamba tumefika wapi, tuweze kujua kwamba huyu tuko sasa katika wakati gani. Kwa hivyo wale wanaokesha hawawezi kudharau neno la unabii kwa kuwa na ulevi na ulafi. Na Yesu amesema kitabu cha Luka 21:34 akisema hivi, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile yakawajia ghafla kama mtego unasafi. Akasema kwamba jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi. Angalia siku hizi watu wana ulafi sana. Wana ulafi ya mambo mengi. Wana ulevi ya mambo mengi. Mpaka siku ile itatufikia. Unaona ulafi na ulevi. Unajua watu wengi ndio wanalewa siasa mpaka hata ikifika wakati ambao wamesikia kabisa watu fulani na fulani wamekokana wanapigana. Wakiona hii ni wa mtu fulani na hii ni ya mtu fulani, unaona wanafurusha wale watu wa mrengo fulani ambao si wake. Wanatupa na mawe, wanagonga. Rafiki yangu, hiyo ni ulevi. Mathayo 24 fungu la 44. Kwa sababu hiyo nyinyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaje. Amesema jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu atakuja. Jiwekeni tayari ndugu zangu. Yesu mwenyewe anasema hivi. Unajua siku za Sodoma na Gomora ilipowekwa moto, wale watu wa huko hawakujua. Hata Mungu wa Lutu hakuelewa kwamba nchi ya Sodoma ilichoma moto. Na alikuwa na watoto wake huko. Alikuwa na wasichana. Siku malaika walipofika kwa Lutu akaeleza Lutu, nchi hii imekuwa mbaya sana, enda ita kesho, tembea, ita watoto wako, ambia tuende, ita vijana wako tuende. Akaenda mpaka wakacheka, maana wako wanasoma unabii. Na vijana wakamchekea, akasema baba lazima amekuwa wazimu. Wakasema yeye amekuwa wazimu. Mpaka sasa hii. Unajua watu wa Mungu wakieleza watu wa kwamba tu katika nyakati za mwisho, mlango wa rehema utafungwa wakati wowote, dunia hii itaisha karibuni, karibu biko saba zimwagwe kwa wanaokataa ukweli wa Mungu. Watakuchekea sana, wasema ai, mnatuambia hiyo na tunaanza. Yesu ndugu zangu anarudi. Kwa hivyo tukeshe, kwa sababu kurudi kwa Yesu kumekaribia sana. Kila mtu akeshe ndugu zangu. Pointi ya 7. Wale wanaokesha watasoma sana kitabu cha Danieli na Ufunuo. Wale wanaokesha kabisa watasoma sana kitabu hiki. Ukisoma Mathayo 24 fungu la 15. Sema hivi. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Ni kitabu gani ambayo tutatukisha naye siku za mwisho? Kitabu cha Danieli na Ufunuo. Anasema kwamba Yesu mwenyewe anasema kwamba asomaye kitabu cha Ufunuo ya Danieli na afahamu. Na kama amesema, na mbona usomi? Mwingine alinieleza pastor. Nilienda kwa kanisa, pastor yangu akanieleza kwamba nilimuuliza swali kitabu cha Ufunuo, ya kitabu cha Danieli, nikamueleza na hii na huyu mnyama ni gani? Akanieleza hii Danieli na Ufunuo haieleweki hapa, tutaenda kusoma mbinguni. Ndugu zangu, kusoma kitabu cha Yoshua ya Kumbukumbu la Torati 29:29. Mungu anasema hivi, mambo yaliyoandikwa ni yetu na watoto wetu, na mambo ya siri ni ya Mungu. Kwa hiyo kama imeandikwa, mbona tusisome? Kwani unafikiri iliandikwa nani? Na nani anakuambia kuna saa ya kusoma Biblia mbinguni? Tunaenda kusoma ya nini? Hii Biblia inatusaidia hapa tuende mbinguni. Hii ni syllabus ya hapa. Nani anakuambia? Waje nikueleze kwa mfano, kama mtu ambaye ako form class 9, class 8, afanye mtihani na ile kitabu cha textbook ya class 8. Akifika secondary school form 1 atatumia ile ya form class 8. Hakuna uwezo ya hiyo kitabu. Mambo mengine Biblia inasema kwamba mambo yao itakuwa mapya.
Kwa hivyo nilikwambia tunaweza kuona Danieli na Ufunuo mbinguni. Hakuna kama usome saa hii uende huko, maana hakuna maana. Ukisoma kitabu cha Danieli 12 fungu la 4 nasema hivi. Lakini wewe Danieli, yafunga maneno haya ukayatie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Ee Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Kwa hivyo kumbe kitabu cha Danieli alipoonyeshwa njozi hii, Danieli akaeleza hata usome, weka muhuri tu, wache ikae mpaka siku za mwisho. Yafunge mambo ya kitabu hii mpaka siku za mwisho. Wengi watakimbia huku na huko na maarifa yataongezeka. Siku hizi si watu wanaenda wanakimbia huku na huko na ndege. Wanaenda Australia, wanaenda Japan, gari inaenda Nairobi, inaenda Kampala, inaenda Dar es Salaam, wengine inaenda Dar es Salaam, wengine inaenda Arusha, wengine wanaenda Eldoret, wengine wanaenda Nairobi. Ni wakati wa mwisho. Maarifa imeongezeka. Tuna simu ya wakati huu, tuna kila kitu, hii ni maarifa imeongezeka. Hii kitabu cha Danieli ni kitabu cha siku za mwisho. Akasema funga mpaka siku ya mwisho. Sasa kama hatungesoma dunia hii, angesema mpaka siku za mwisho. Ufunuo 22 fungu la 10. Sikia vile Ufunuo. Kwa hiyo ueleze kwamba kitabu cha Danieli ni kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo Danieli anasema kwamba yafunge. Na kitabu cha Ufunuo inaitwa Revelation, maana yake funua, ufunuo, funua. Ni kitabu gani kinafunuliwa? Ni kitabu cha Danieli. Ukisikia kitabu cha Ufunuo linaitwa Danieli, lakini ni funua. Ufunuo 22:10. Akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huu huo umekaribia. Usifunge tena kitabu cha Ufunuo ambao ni kitabu cha Danieli, maana wakati umekaribia. Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha Danieli ambayo imefunuliwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 7, Danieli 7 na Ufunuo 14 au 13 inazungumzia juu ya wanyama. Utapata yale wanyama ambao Ufunuo na ile Danieli wako, na saa hii Ufunuo wamefungua. Ukisoma Ufunuo mlango wa kwanza hadi fungu la 3 inasema hivi: Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwapo upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Ili asomaye na wao wayasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu. Wale wanaokesha wanasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwa sababu ni ya mambo ambayo hayana budi kutukia haraka. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo tunasoma ufunuo wa Yesu Kristo ambaye alienda msalabani, akapigwa, akamwaga damu yake, akazikwa, akafufuka kwa siku ya tatu, akaenda mbinguni akarudi, akasema nimepewa uwezo muende ulimwenguni mwote mkahubiri Injili. Atakayeamini abatizwe, atakayekataa ahukumiwe. Wewe ndugu yangu, kwa wapi? Utakuwa kati ya wale ambao watakesha? Utakuwa kati ya wale ambao wanakesha, au utakuwa kati ya ambao wanakaa tu katika ulimwengu huu na wapatikane kama hawako tayari? Ndugu yangu, nakusihi ili uweze kukesha. Na kama unahitaji neno hili, uinue mkono wako ili tuweze kuomba. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa ndugu na dada huyu ambaye amekubali kuwa kundi la wale ambao watakesha. Na hata huyu mwenye hajaokoka pia uweze kumsamehe na aweze kuokoka kutoka siku ya leo, ili uweze kumuongoza siku zote. Tunaomba yote katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Ndugu zangu, karibuni tena wiki ujao kwa sana wakati kama huu, na kwa runinga yako utapata namba yako, namba ya Safaricom na ya Airtel utatumia kwa kunipigia simu, na ni heri sana uwe kupiga simu baada ya kipindi ili niweze kukujibu. Mungu azidi kuwabariki katika jina la Yesu.
Kwa kutoliheshimu taifa lile pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja.
Ni siku ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini